Family, on behalf of Bishop's family, Bwana asifiwe. I just want to appreciate you. I want to read a note of appreciation. Praise God. I hope mtakuwa hiyo tu ndio naweza toa kwa sasa. Bwana asifiwe. More Nehemiah generations zenye zinakuja will have something big. Bwana asifiwe. Tutapanga kitu kikubwa. So please just give me your ear, usikize kile ambacho nimekuandikia wewe ambaye ulichangia kwa mkutano wetu ukafanikiwa hadi siku ya leo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Today I stand before you with a heart full of gratitude and deep appreciation. I just feel like crying. Kama sio wewe, hatungefika siku ya leo. It is not every day that we pause to acknowledge effort, commitment, excellence that people pour their work. But today we celebrate exactly that good work you have done, and you have done it well. Mjipigie makofi jamani. I want to sincerely appreciate each one of you for your dedication, resilient, positive spirit. Juu kwa wengi wetu ama kwa uchache wetu, kama si hiyo teamwork hatungefika siku ya leo, na siku ya leo haingependeza jinsi ilivyo. Praise God. Your hard work has not only produced excellent results, but it also inspired and at a standard of excellence that we are proud of. Jamani, jipigie makofi. Jipigie makofi. Kile ambacho ulitoa, kile kichache, kimefanya siku hii ipendeze jinsi ilivyo. Hallelujah. You have shown the success is not by luck, but by consistency. Hallelujah. Teamwork and willingness to go extra mile. Hawa watu wametoa hata huwezi amini. Wamejinyima, wametoa zaidi. I just feel honored. I'm just humble. I appreciate all of you. Hallelujah. Through challenges, yes, tumekuwa na challenges. We are somehow few. Through all challenges, you did not give up. Through pressure, wageni watakuwa hivi, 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 but hatuja give up. You maintain your focus. Thank you so much. Through difficult moments, you stayed committed. I appreciate all leaders zake. Hebu tuwapigie tu makofi siku ya leo. Your contribution has made a real difference. Na ni mwanzo tu. Hallelujah. Your contribution has made a real difference. Na ni mwanzo tu. Je, kule mbele miaka 5 inayokuja tutakuwa wapi? Hallelujah. Your effort has brought progress. Your excellence has brought honor. Your attitude has built unity. Praise God. Shangilia jamani, shangilia tu hawa watu wa Mungu ambao wamefanya kazi ya Mungu siku ya leo inapendeza. Today we celebrate you not just for what you've done, but for who you are. Admin, we appreciate you so much. Our secretary, we appreciate you so much. Our deaconess, we just appreciate you so much. Jamani, tuwapigie makofi hao watu wa Mungu.
Hawa ndio top protocol wetu. They are committed no matter what. Wako hapa kwa ajili yetu, na ni jambo la maana sana kuwashukuru. Feel appreciated. On behalf of our family, just feel appreciated. On behalf of all of us, I say thank you. Thank you for your time, all of you for coming. Thank you for your energy. Thank you for your passion to bring everything you do. May this achievement motivate you to reach even great heights. May your hard work continue to speak to you. And may God bless the work of your hands abundantly. Wapi makofi jamani? I just felt to write that to appreciate you. May God bless you abundantly. Ni wakati mwingine tena kwenye ibada ya siku ya leo na wakaribisha mara nyingine tena, ni wakati wa kutoa. Praise God. It's time to give as we enter into our praises to praise God. Praise God. The word says, be a cheerful giver. Naomba tu tukaweze kusimama kwa miguu yetu. Unapoandaa sadaka yako kwenye mkutano wa siku ya leo, we have a Thanksgiving service. Hiyo ni ya ku appreciate God for what he has done the whole year. But sasa hii ni a communion service, a communion offering. Praise God. I want just to say, be a cheerful giver this morning. Unapotafuta sadaka yako nono, unapotafuta kile ambacho umeweka kwa sababu ya mkutano, neema ya siku ya leo isikupite. Unaunganika na neema ya siku ya leo. Bwana asifiwe. First Corinthians chapter, Second Corinthians chapter 9 verse 7. Second Corinthians chapter 9 verse 7 inasema hivi: you must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure, for God loves a person who gives cheerfully. Praise God. Are you a cheerful giver? Nikisema it's time to give, you celebrate. Praise God. It's time to give, jamani. Celebrate God. Giving is just sio tu church activity. Si ati kutoa tu. Ati ni kama kawaida kanisa lazima tutoe. No. It's an act of worship. Hallelujah. Giving is an act of worship. Nikiongea hivi unatafuta sadaka mzuri. Juu hatuweki kwa kikapu, tunaweka hapa. Na pia nikiongea hivi tuweke till hapo kwa tu display hapo till. Tafuta sadaka mzuri. Kila mtu uko na simu, naona nikiconfirm message. Hallelujah. Kila mtu na confirm message yako, so tafadhali make sure you give. I want all of us tuunganike kwa hii service. Kila mtu atoke na kitu. Sitaki mtu abaki nyuma. So all of us, please. Nikiongea hivi unaandaa sadaka mzuri. Hallelujah. This is a way to tell our God, the Lord, you are my source and I trust you with my resources. Yeye ndio source ya kila kitu. What you have come from him. So you should trust him with your resources. Unasema wewe unampea tu ka token, just a token. Please don't fail to give. I will confirm messages, and please kama uko na pesa ya cash cash, you bring here. Praise God. Naongea hivyo ukijiandaa. Sioni watu wakishika wallet na sioni watu wakishika vibeti jamani. Ama nyinyi wote ni wa electronic. Electronic. Sioni watu wakishika simu. Mshaeka? Kama mshaeka ni kuconfirm message. You know when you give, you plant a seed. Hallelujah. When you give, you plant a seed. Sasa unatoa nini? Ukitoa 50 bob, you una plant a seed of 50 bob. When you give, you plant a seed. As we want to praise God, Unapoinua praises zako umepeana nini? Ndio Mungu akiangalia vizuri ananiinua. Yesu inua, Yesu inua. Ametoa 200, ametoa 50 na 10 bob. You know, is that a seed yenye una plant in this service? In Nehemiah generation, we are is ndio tumeanza. Imagine ndio tumeanza na the seed you are putting in Nehemiah generation haiwezi hata sema, huwezi hata sema mbele ya watu. Praise God. As I welcome our mom, whom we love so much, our mom Ann and the team, as we want to praise God. Wale ambao hawajatoa na electronic, please bring your offering.
Zingine zinakuja.
Sitakuweka hapa lakini next time I will. So please, kama uko na cash, please bring your cash here. As mama anajiandaa na timu yake kumsifu Bwana, bring your cash here. Bring your cash here. Nitakuwa nikitembea nikiconfirm message, si kwa ubaya, si kwa ubaya. I just want you to put good seed in Nehemiah generation that will carry you hadi another Nehemiah generation. Praise God. Hallelujah. Wangapi wamefurahia jamani? Akina poleni kama nimekukwaza, pole sana, but I'm just encouraging every one of us to please, hii neema ya siku ya leo isikupate. We have anointing in the house. Na ukitoa sadaka unaunganika na neema ya siku ya leo. Hallelujah. Next time I'll be a MC bado, na tutakuwa MC of all days. Ndio hiyo, kila siku mtu atakuwa anatoa. Hallelujah. Hallelujah. As we be praising God, I'll be confirming message from above. Praise God. Hallelujah. Karibu sana, asante sana kwa kutoa. Mungu akaweze kuwabariki pale ambacho kimetoka. Mungu akazidishe mara nyingine tena na tena. Hallelujah. As the word says, that verse that says, I will give you, shake, shake it, ijae hadi ijae zaidi zaidi. Which verse is that? Shaken. Itakuwa shaken. Itakuwa, which verse is that, please? We have men of God in the house. Which verse is that? My projector, please. You know, my projector is also my husband, and I appreciate God. A good measure, pressed. Hallelujah. I hope umepeana kile ambacho kikiangaliwa is a good measure, itakuwa pressed. I overflow in Luke 6:38, it says, give and it shall be given unto you. I hope you have given out. God will reward you. Good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you have made with it shall be measured to you again. May God bless you all.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa nyumba, inua mikono yako, appreciate God because of the day. Mungu amefanya siku inafanana jinsi ilivyo kwa sababu yako. Mungu amefanya siku inaonekana vizuri. Pigia Bwana makofi kwa kiwango chako ambacho unaweza. Pigia Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Junior, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nashangaa sana vile ambavyo unavyokuja, venye tu unafanana vizuri. Umerembeka, unatamanika na unakuja na